Moja kati ya vitu vinavyotuchanganya Watanzania sasa hivi katika tasnia ya burudani ni ndoa ya Anerlisa na Ben Pol. Haijulikani status yake ikoje so far baada ya hivi karibuni Ben Pol kubadilisha dini na kuwa Muislamu na sasa akiwa na jina la Benham. Kwa kawaida mara nyingi tunavyofahamu ni kwamba mtu katika ndoa anapobadilisha dini na kuwa anakwenda tofauti, maana yake tayari vile viapo vya ndoa vinakuwa vimeingia mushkil na ndoa inaweza ikawa inahesabiwa tayari kishavunjika, hasa kama mtu labda alikuwa Mkristo akahamia Uislamu au alikuwa Muislamu akahamia Ukristo wakati alikuwa ameshafunga ndoa na mwenza wake. Sasa kwa wengi tuliamini kwamba tayari pengine ndoa yao inaweza kuwa imekwisha vunjika kwa namna hiyo, lakini kiukweli bado ndoa yao ipo imara kabisa, na hii tumeona dalili hizi hivi karibuni, kwa sababu kuna wakati tuliweka story hapo akiwa pamoja, akifurahia pamoja, lakini siku za hivi karibuni Anerlisa amekuwa Dar kwa kipindi kirefu sana na yupo katika ile ile nyumba ambayo wanaishi na Ben Pol. Katika kuthibitisha kwamba kweli bado wako pamoja na ndoa yao iko imara kabisa, ni leo ambapo peji moja ya hii ni spa maarufu kabisa hapa jijini Dar es Salaam, inaitwa Lavender Spa TZ, maarufu sana. Wanafanya massage, wanafanya body scrub, wanafanya waxing, facial, pedicure, manicure na vitu kama hivyo. Na wateja wengi hapa wanaoenda hapa ni wakishua kweli kweli. Unaona kama kwenye picha yao kuna kina Nancy Sumari, kuna AY, kuna Flaviana Matata, mpaka Mbwana Samatta amewahi kwenda hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wanakwenda watu wazito kweli kweli katika kufanyiwa huduma hizi. Unaona, sasa mteja wao wa hivi karibuni ni Ben Pol pamoja na Anerlisa. Unaona wameshare picha hii ambayo inamuonesha Ben Pol na Anerlisa wakiangaliana kwa mahaba kweli kweli hapa, na Lavender wakaandika it's Sunday, relax. Kwa hiyo ni Jumapili hii hapa wamekwenda asubuhi wameamkia hapo kufanya hicho ambacho wamekifuata hapo kwenye hii spa, na inaonekana ni huduma nzuri sana wamepewa. Na hapa katika hii picha Anerlisa amelike, lakini pia kwenye Insta story amerepost kile ambacho hawa Lavender wameshare wakati wanamfanyia hii huduma, wanamfanyia scrub hapo, na Anerlisa akawa ameandika katika hiyo repost yake, akawa ameandika thank you for your service at Lavender Spa TZ. Kwa hiyo unaona ni kwamba anafanyiwa hiyo ni scrub na ni mteja mzuri inaonekana hapa. Kwa hiyo wakati anafanyiwa hivi, pembeni yake Ben Pol ndiye aliyekuwa amemsindikiza. Kwa hiyo inaonesha wazi kwamba Ben Pol na Anerlisa ndoa yao bado iko vizuri kabisa. Na baada ya hapo wameelekea kupata breakfast White Sand Resort, na ameandika my breakfast #cheat day. Kwa hiyo bila shaka hapa pia alikuwa na Ben Pol. Kwa hiyo tunasema kwamba bado wanatuchanganya kiasi kwa sababu ya status ya Ben Pol kwamba kwa sasa ni Muislamu, lakini je, Anerlisa naye vile vile amemfuata Ben Pol? Kwa sababu hivi karibuni Anerlisa alishare picha na kuifuta pale pale akiwa amevaa nguo fulani hivi nyeusi ambayo mara nyingi sana huvaa mabinti wa Kiislamu, na akawa amefuta right away. Sasa hiyo pia ikatuongezea swali jingine, je, Anerlisa amemfuata Ben Pol? Lakini kile ambacho wote sasa tumepata hiyo message ni kwamba Ben Pol na Anerlisa wako pamoja, lakini kinachoendelea kuhusiana na masuala ya dini kwa upande wa Anerlisa ndo hilo bado ni fumbo, lakini inaonekana they are so happy together, wanapendana kama kawaida, na Anerlisa anaenjoy sana kuwa Dar es Salaam. Kwa kipindi kirefu sana amekuwa hapa Dar na anaenjoy kweli kweli company ya mumewe Dar es Salaam. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.